Kama ambavyo tulikujuza siku chache zilizopita juu ya taarifa ya zoezi la upasuaji wa watoto mapacha ambao wameungana sehemu ya kifua, tumbo na ini, ingawa sehemu ya ini kila mmoja ana ini lake, lakini kuna sehemu ilikuwa imeungana. So kulikuwa kuna jopo la madaktari ambalo limepangwa maalum kabisa kwa ajili ya kufanya upasuaji huo. Sasa fahamu kwamba kutokana na ile story ambayo tuliweka pale na wadau wetu mkaweza kutoa maombi yenu sana sana kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ni kwamba zoezi la upasuaji wa kuwatenganisha watoto waliokuwa wameungana ambao wanafahamika kama Neema na Rehema umefanyika kwa mafanikio katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambapo jopo la wataalamu 31 wametumia takribani muda wa saa 7 kukamilisha upasuaji huo. Watoto hao mapacha wenye umri wa miezi 9 walizaliwa wakiwa wameungana sehemu ya pua na tumbo, na kwa upande wa umbo la ndani wameungana ini, ila kila mtoto ana ini lake. Tanzania inakuwa nchi ya tatu barani Afrika kufanya upasuaji wa aina hii baada ya mataifa ya Afrika Kusini pamoja na Misri. Aidha, upasuaji huo kufanyika nchini umeokoa gharama nyingi, kwani ingelikuwa nje ya Tanzania zaidi ya milioni 120 zingetumika, ila kwa hapa nchini gharama zilizotumika kufanikisha upasuaji huo ni takriban milioni 50, hivyo zaidi ya milioni 70 zimeweza kuokolewa.
Tumeanza operation leo asubuhi majira ya saa 3 na tumemaliza jioni hii saa 9. Operation imechukua takriban masaa 7, na katika kufanya operation ugumu mkubwa ulikuwa katika kutenganisha ini. Watoto walikuwa ini lao limeungana, yani limeungana kabisa, limekuwa kama kitu kimoja, na kuna baadhi ya mishipa mikubwa ya ini ilikuwa pia imeungana. Kwa hiyo ilikuwa ni kutenganisha ini. Pia kwenye ngozi ambayo inafunika moyo pia ilikuwa imeungana na kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo pia hiyo wakati wa kutenganisha ilibidi ile ngozi ichanwe au ifumuliwe ili iweze kutenganisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutenganisha watoto hawa na tumeweza kutenganisha ini, na hatimaye kila mtoto akabaki na ini lake na mishipa mikubwa ya damu ambayo inakwenda kwenye maini. Kwa hiyo kila mtoto amebakiwa nayo, na tumeweza kufunika ile sehemu ya moyo inayofunika moyo kuweza kuifunika na sehemu ya mapafu. Pia watoto hawa walikuwa wameungana chini ya kifua kwa kiasi kikubwa. Pia ilituchukua muda kidogo kuweza kutenganisha sehemu ya kifua na sehemu ya tumbo, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuwatenganisha watoto hawa, tunamshukuru Mungu. Jopo la madaktari lilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto wadogo, idadi yao ilikuwa takriban 12. Kulikuwa na timu ya madaktari wa usingizi ambao idadi yao ilikuwa ni 6. Kulikuwa na timu ya madaktari wa kutengeneza uzuri au kwa kitaalamu wanaitwa plastic surgeons, wao idadi yao walikuwa ni 4. Kulikuwa na madaktari ambao wao kazi yao ni kushughulika na kuangalia mfumo mzima wa mtoto unakwenda vizuri, ambao kwa kitaalamu tunawaita intensivist, wao walikuwa wawili. Tulikuwa na timu ya wauguzi, wauguzi walikuwa idadi yao walikuwa wauguzi 6. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya kutosha ambao wameweza kufanikisha upasuaji huu. Kwa kweli kubwa tumejifunza vitu vingi. Unajua kila wakati sisi madaktari ni wakati wa kujifunza. Lakini kubwa, changamoto kubwa kama nilivyoeleza hapo awali ilikuwa ni ini. Ini lilikuwa kama ni moja. Kwa hiyo katika kulitenganisha lile ini, tunashukuru sana tulikuwa na mtaalamu kutoka Bahrain, Professor Martin Kobali. Yeye ni daktari bingwa mtaalamu anayeshughulika na masuala ya mfumo mzima wa ini. Kwa hiyo alikuwepo pale. Kwa hiyo amesaidia sana. Kwa hiyo na sisi pia hiyo inatupa changamoto zaidi vijana wetu ambao sasa hivi ndio wako masomoni, ili waweze pia tupate vijana wa kutosha kwa ajili ya kusomea upande huo.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha zoezi hili, kwani haikuwa rahisi, lakini kupitia utashi ambao Mungu ameweka kwa wanadamu hawa, hakika imeweza kutimia, na sasa ni historia mpya ambapo kwa kweli watoto hawa watakwenda kuishi katika usalama zaidi, kwani kutenganishwa kwao kutamwezesha kila mmoja kuweza kuishi kwa uhuru kutokana na namna ambavyo wataweza kuwa kila mmoja amesimama kwa upande wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Ni jambo la kushukuru zaidi kuendelea kumuomba Mungu tuendelee basi kupata wataalamu zaidi watakaowezesha kutibu magonjwa mengi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda wataalamu wanaongezeka na hata namna ya kutoa matibabu inaweza kuimarika zaidi, kwa sababu tuendelea kufanya kazi kwa ukubwa na kuokoa maisha ya wengi sana. Hata magonjwa mengine mengi tunaamini wataalamu mbalimbali watazidi kupatikana ili kuhakikisha kwamba Tanzania pia inaweza kuwa salama, hasa kujikinga kwenye magonjwa na matatizo mbalimbali. Hii ni Msasa Online, jukumu letu ni kupa taarifa saa 24, na tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Tunasema Msasa kisasa zaidi.